Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kama kawaida, bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukujuza yale yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Kama kawaida, taarifa zetu tunazianzia huku Sud Kivu, Nord Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti jimbo hizi mbili, kulingana na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC ambalo linaungwa mkono na wazalendo na jeshi la Burundi laendelea kupambana vikali na kundi la Twirwaneho wakiwa pamoja na jeshi 23. Habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu, tukiingia Sud Kivu, tukirudi Sud Kivu, tukiingia Nord Kivu. Habari ziko hivyo. Habari tunazo zinasema ya kwamba kuwa jana wanajeshi 9,000 wameweza kuwasili hapa mjini Bukavu. Wanajeshi hawa ni wale ambao walikuwa kwenye mafunzo ya kijeshi ambao walikuwa wamehitimu kutoka Bukavu, kutoka Goma, maeneo ya huko ambapo chanzo walikuwa wakifanya mazoezi ya kijeshi. Wengi wao ni wale ambao walikuwa wamejisalimisha kwenye jeshi la M23 wakati ambalo kundi hili lilikuwa likidhibiti miji hapo Nord Kivu, sana sana hapo wakiushika mji wa Goma. Wanajeshi hapa hawa ambao wameletwa huku Bukavu, lengo ni lipi? Lengo ni kuwa ili waweze kwenda kushambulia mji wa Uvira na kukamata na kuelekea maeneo ya Kalemie. Wanajeshi hawa ambao wamehitimu kwenye mazoezi ya kijeshi wakitreniwa na AFC wameweza kuwasili hapa Goma. Ikumbukwe ya kwamba jeshi wengi hawa wameweza kutumwa katika maeneo tofauti. Hawa 9,000 wamoja wako hapo Bukavu, wengine wamepelekwa Kamanyola, wengine wamewekwa hapo Plaine de la Ruzizi, wengine wamepelekwa Luvunge, wengine wamepelekwa Sange, wengine Katogota, wengine Walungu, wengine Nyangezi. Hivi ndivyo wameweza kupelekwa ama kuwa deployed wanajeshi hawa. Ikumbuke ya kwamba wanajeshi hawa wanaenda huko wakiwapata wanajeshi wenzao ambao wanaopatikana huko. Haya yote ni dalili ya kuwa ya kwamba vita iko, hata kama makaratasi imesainiwa huko Washington ya kumaliza vita na kuleta utulivu na amani hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Este, lakini hiyo inaonekana ya kwamba ni makaratasi yamekuwa makaratasi. Na upande mwingine ambapo inaonekana na hii ni dalili kubwa ambayo hata mwenye hana macho unaweza ukanuse ukaona ya kwamba hapa kuna vita, ambapo jeshi 9,000 wametumwa hapo na kulikuwa wanajeshi wengine wengi mno. Habari tunazo zinasema ya kwamba hapa Uvira pia wanajeshi wengi ambayo hatujajua idadi lake wameweza kutoka maeneo ya Kalemie wakaja hapa Uvira, ambapo habari tunazo zinasema ya kwamba hawa nao wamekuja kujipanga ili wakuja kukabiliana na jeshi la M23 ambalo linalo malengo ya kushambulia mji wa Uvira. Wanajeshi wengi kutoka Kalemie wako hapa.
Ikumbukwe ya kwamba wanakuja wakiwapata wazalendo wengi, jeshi la FARDC wengi, pamoja na jeshi la Burundi wengi mno. Hawa wote wako hapo na wale ambao wamejiunga nao kutoka Kalemie. Lakini ikumbukwe ya kwamba hawa ambao wametoka Kalemie hawaelewani na wazalendo. Kinachosababisha kutokuelewana na wazalendo, wazalendo wanadai ya kwamba hawa ambao wamekuja ni wale ambao wameweza kutoroka Bukavu bila kupigana. Walipofika hapa Uvira tena wakapanda meli na kukimbilia huko Kalemie, na wamesema kwamba mbona hawa wanarudishwa na ni waoga wasaliti wa kukimbia. So hiyo imeweza kuleta mzozo hapo mjini Buvira kati ya wazalendo na wanajeshi hawa wa FARDC. Wasipochunga vizuri na waongeleshwe viongozi wa pande zote, wanaweza kuriski kupigana hapa mjini Uvira na adui yuko karibu na wao. Haya yote yanaonyesha dalili ya kwamba hapo kuna vita ama kuna kitu ambayo inaendelea, inaandaliwa, na kitu hiyo siyo ingine ila ni vita ambayo inaandaliwa katika hii Plaine de la Ruzizi Uvira. Habari zingine tutarudi huku tukiwa bado huku Uvira. Acha ni kuombe kabla niingie kwenye habari zingine, ni kuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu hii Kongo Yetu News TV, ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri uweze kujisajili ili tunapotoa habari uweze kuwa na uwezo wa kuzipata na kuzisoma. Kujisajili, kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza tu batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukwambia kwamba kuna habari mpya ambayo imeingia. Hiyo haina gharama, haina malipo, ni bure tu, unafinya tu na unakuwa mwanamemba na unakuwa umepromote channel yetu ambayo itakaa inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Turudi Uvira. Gavana Purusi amesema ya kwamba akiwa katika press ya waandishi wa habari amesema ya kwamba Uvira haitaanguka kwenye mikono ya waasi wa M23. Haya ameyatangazia mbele ya waandishi wa habari ambaye alikuwa nao wakiongea. Alisema ya kwamba jeshi hili ambalo linaletwa na wengine ambao walikuwa hapa, hii ni miezi 5, jeshi la M23 likijaribu, sio huruma na sio mambo mengine, lakini wamejaribu kupenya ili waweze kuingia katika mji wa Uvira, lakini tumeweza kufunga ukuta mkubwa. Hilo ni jeshi la wazalendo FARDC pamoja na jeshi la Burundi. Aendelea kusema ya kwamba anahakikisha raia na ameambia wao watulivu ya kwamba jeshi hili la M23 halitawahi kanyaga Uvira, na akiendelea kusema ya kwamba Uvira haitaanguka kamwe katika mikono ya waasi wa M23. Amesema hayo wakati wazalendo nao wanajipanga ili waweze kuyashambulia makundi ya M23 yanayopatikana Kamanyola, yanayopatikana Katogota na katika milima hii hadi Walungu. Pia jeshi la wazalendo pia pamoja na jeshi la Burundi na FARDC nao wana malengo ya kupiga kundi hili la M23 na kukamata mji wa Bukavu tena na Kamanyola na kuelekea Nord Kivu. Sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Kwa hivyo nakutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya. Asante sana.